Karibu tena kwenye kipindi chetu cha chumba cha mahojiano. Sasa leo nimepata nafasi ya kumuhoji Mfalme Zumaridi. Bila kupoteza muda, hebu twende moja kwa moja live. Sasa Mfalme Zumaridi, ulisema ulitokewa na Mungu ukiwa darasa la ngapi? Ulitokewa na Mungu ukiwa darasa la ngapi?
Tatu. Nilitokewa na Mungu Baba kwa umbo la jua.
Okay, sawa. Umesema kwamba ulitokewa na Mungu Baba kwa umbo la jua. Sasa unaweza kuwaeleza watazamaji hilo jua saizi yake lilikuwaje, au hilo jua umbo lake lilikuwaje kuwaje? Unaweza kuwaeleza?
Umeona jua kubwa sana, jua likatua kwenye kona. Usiku nimelala, lakini sio kali, lakini ni jua. Tunajua jua lilivyo, likamulika ndani pote paka mwanga mweupe sana. Lile jua likaanza kusema na mimi.
Mfalme Zumaridi, hapo weka nukta. Tutapakumbuka, tutarudia tena hapo kwamba ulisema jua lilianza kusema na wewe. Hebu nikurudishe nyuma kidogo. Ulisema kwamba ulishawahi kwenda mbinguni. Sasa unaweza kutuambia ulishawahi kwenda mbinguni mara ngapi? Hebu tuambie ulikwenda mbinguni mara ngapi?
Sio kama nimeenda mara moja, mara nyingi bila siwezi kuisimulia. Kwanza kabisa ile kwenda kufunga sasa mkataba. Ehe, ndio nilienda sasa.
Sawa Mfalme Zumaridi, tumekuelewa. Sasa pia unaweza kutueleza huko mbinguni kupoje kupoje, mandhari yake yapoje yapoje, nyumba zake zipoje? Unaweza kutueleza?
Ni mbinguni kwa kweli. Kwanza mbinguni, nyumba za mbinguni, naomba nizielezee nyumba za mbinguni. Nyumba za mbinguni, mbinguni nyumba ni ndefu, yani magorofa, lakini yale magorofa ni kama vile minara.
Sasa unabisha ulikuwepo? Ulikuwepo? Si tuendelee bwana Mfalme Zumaridi, wasitupotezee muda hao. Sasa Mfalme Zumaridi, vipi huko mbinguni kuna vyombo vya moto? Yaani kuna vyombo vya moto kama bodaboda hivi, bajaji, magari. Vipi kuna vyombo vya moto huko mbinguni?
Kuna magari na magari ya kule mbinguni sio kama unaweza kukaa ukaanza kuendesha hivi. Hapana, huwezi kuendesha. Yaani ukikaa tu unafikishwa sehemu husika.
Ona sasa wameanza ubishi tena. Sasa we ndugu mtazamaji, unabisha ulikuwepo? Ulikuwepo? Hebu tuendelee bwana, wasitupotezee muda Mfalme Zumaridi. Sasa naomba nikuulize tena, magari ya kule yapoje? Yaani yapo kama ya huku duniani au yana muundo tofauti na ya huku duniani?
Ni kama gari hili, lakini sasa sio kama sana kama hili. Yaani muonekano wake sio kama, yani ni muundo kama huu. Lakini sasa yale si ni mazuri mazuri zaidi sana.
Okay, Mfalme Zumaridi tumekuelewa. Naomba niulize tena swali lingine. Kwa hiyo sasa magari ya huko mbinguni vipi, yana vioo kama magari ya huku duniani au vioo vya magari ya huko mbinguni ni tofauti na vioo vya magari ya huku duniani?
Vioo yanavyo, lakini vioo sasa vya kule, yani vitu vyote vya kule ni sawa kama vya, yani huku ni fake. Nisema duniani kuna fake. Ila mbinguni kuna original yake.
Okay. Kwa hiyo sasa Mfalme Zumaridi unataka kutuambia kwamba wewe ndio Msukuma wa kwanza kwenda mbinguni. Si ndio?